Moja kati ya taarifa ambazo zinapata engagement kubwa sana mitandaoni ni hii ya Feisal Salum ama Feitoto kushindwa kuongeza mkataba mpya ndani ya Azam. So dirisha ambalo linakuja la Januari litakuwa ni dirisha ambalo Azam watapitia kipindi kigumu sana kutokana na kumkosa Feisal Salum, ikiwa tu hawatafanya jitihada za haraka ili kuweza kumbakisha pale Azam ama viunga vya Chamazi. Kwa hivyo ni taarifa ambayo kidogo inashtua kutokana na kama unavyofahamu kwamba movement ya Feisal kutoka Yanga kwenda Azam ilikuwa ni kasheshe kweli kweli. Ilikuwa ni heka heka kweli kweli kutokana na kile ambacho kilitokea na kupelekea pia sakata hili kuingiliwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ili kuweza kulimaliza. Kwa hivyo unaweza ukaona ni ngumu kiasi gani kwa Azam kuweza kumwachia Feisal kutokana na nguvu waliotumia kumtoa Yanga, kwanza kumvunjia mkataba wake ambao uligharimu fedha nyingi sana, na pia wakawekewa kipengele cha mkataba mgumu ambao hautowaruhusu wao kumuuza kwenda Simba. Kwa hivyo mkataba wake unamalizika na mshikaji amegoma kuongeza mkataba kama ambavyo nimekuambia hapo awali. Kwa hivyo wana hiyo kazi kubwa sana ya kuweza kumconvince ili aweze kuongeza mkataba kutokana na ubora wake ambao wanaonesha ndani ya Azam, lakini influence ambayo mashabiki wanayo kwake. Kwa hivyo ni mtu ambaye anaaminika na hakuna timu ambayo hapa Tanzania naweza nikasema pia hapa Afrika Mashariki ambayo hawezi kuonyesha ama kudeliver kiwango chake ambacho anacho. Na mkataba ambao amemuofa ni mkataba wa fedha nyingi sana ambao kwa akili ya kawaida ya mwanadamu hata ningekuwa ni mimi nisingeweza kukataa, lakini amekataa. Kwa nini? Anahusishwa na klabu moja ya Kariakoo ambayo ni Simba, na inaonekana wamemwekea fedha nyingi sana ili kuweza kuinasa saini yake kutoka pale Azam. Kwa hivyo tunaweza tukaona vita itakuwa ni ngumu kiasi gani kwa Azam pamoja na Simba yenyewe, kutokana kwamba Azam mzigo nao na Simba naye mzigo nao, anaweza kufanya chochote. Kwa hivyo tusubiri vita ya matajiri hawa wa jijini Dar es Salaam ama Tanzania kuweza kuonyeshana ubabe kwenye masuala ya kifedha na vitu vingine kama hivyo. Tukitegemea Feisal kucheza Simba dirisha dogo la Januari au Azam wanaweza kushikilia bomba. Hii ni NTV.